Nitaiandaa vipi? Nyumbani kwangu hakuna amani, Pasaka nitaipata kwa njia gani? Haleluya! Lakini amesema fuata ule mtungi wa maji, fuata neno la Mungu unalolisikia mahali hapa mpendwa, na shida zote zitakuondokea, matatizo yote yataisha. Wanaokutazama wakizuka watalia baadaye, maana wewe si wa kawaida. Neema hii inapokufikiria watatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni hotari. Neno la Mungu linaponya. Neno la Mungu linatetea. Neno la Mungu linapigania mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Andaa wewe. Sema tangu nitete katika nyumba hii sijaona suluhisho ya hii nyumba. Sasa wacha nyumba yangu niikabidhi kwa Bwana. Tangu wanipige vita sijaona nikipenya. Leo shida zangu naachie Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Waambie kwa nini nafanya kazi hali zangu zile zile. Yesu atapatilisha maisha yako. Yesu atapatilisha njia zako. Yesu atapatilisha mwenendo wako. Yesu atageuza baraka zako zitarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni yule jana hata milele, kwa walio wake, kwa wanaomtafuta, kwa na wao wanaomtaka. Amesema niingie, uingie pale, fata yule mwenye aliye na maji, huyo ndio mfate. Fata neno la haki, fata neno la Mungu, fata njia za Mungu, usifate kuona wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndiye ameandaa baraka zako. Ukiingia kanisani, tazama neno limesema nini. Usije kutazama sura za watu, usije kutazama hao wanafanya nini. Tazama mbingu zinanena nini juu ya maisha yako. Tazama mbingu zinasema nini juu yako. Hapo ndio kuna baraka zako, hapo ndio kuna uwezo wa Mungu kwenda nao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu akiwa pamoja nawe watesi watakimbia. Akiwa pamoja nawe wachawi watakutoroka. Maana kama umeingiza huo mtungi nyumbani kwako na maji ya uzima, uzima utakaa kwako milele na milele, wala hautaondolewa na mtu tena. Hata kama wakutambui katika hiyo kazi, wanakuona mtu hivi hivi. Familia haikutambui kule mashambani, wanaona ulienda mjini ukachanganyikiwa. Waambie hakuna kuchanganyikiwa. Nafasi hii ni nafasi yangu na Bwana, na ninafufua vilivyo vyangu. Ambavyo mlifunga kule nyumbani, unatuma jeshi katika hilo boma, unasema fanya mzako mazia, andaa pamoja nami, andaa pamoja nami Bwana. Naye anaenda anafufua, anafanya mzako kwao. Haleluya. Maana ni wale wa kwake waliomsaliti. Kwa hivyo wale ulio nao ndio wabaya wako, usipowajua. Unashangaa, unaenda kanisani watu wanashuhudia, wewe mwaka unaisha kwa kanisa hakuna kitu unashuhudia. Chukua njia nyingine ya Bwana, badilisha njia unayoitumia, badilisha watu ulio nao, badilisha marafiki unaowapa ujumbe wako, na Bwana atajitukuza katika maisha yako. Huenda unampa Yuda Iskariote, ukimwambia nimeombewa kanisani, naye anazidi kufunga, lakini ninakwambia mpendwa, siku ya leo funguka katika macho yako, toa matope uliowekwa na wanadamu, toa matope yaliyowekwa kwenu ukija mjini, wakasema ni mfano tutarudi bure. Usiende bure, chukua mali yako, chukua baraka za watoto wako, chukua kazi yako uendelee mbele. Lazima pesa zako zikujenge, lazima mali unayoipata ionekane, wala haitazikwa tena. Angusha kitambaa walichoweka, Inarudi katika maisha yako, hata kama walinena, hata kama kabla hujaamka wameamuka, sasa wakiamuka wanaenda kukutana na hii mishale inayotoka mbinguni, inaenda kuangusha nguvu zao, maana uwepo wa Bwana uko nawe. Leo amesema ataandamana nawe, atakula na wewe, atakunywa na wewe, atakunywa na nyumba yako. Njaa inaenda kumalizika, njaa inaenda kumalizika. Usiye na fedha pokea fedha, usiye na kazi pokea kazi, usiye na ndoa pokea ndoa, usiye na mali pata mali, usiye na neema pokea neema, usiye na maombi pata maombi, usiye na huduma pokea sasa, ili Bwana akakuhudumie, ili Yesu akaonekane, ili Masihi akaseme nawe, ili akaende nawe siku ya leo. Chakula hiki kisikupite, maji masafi yasikupite, bali ukaende nayo leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bariki Yesu na makofi yako. Bariki Bwana na makofi yako. Bariki Yesu kwa kuja kula nawe. Bariki huyu Yesu kwa kuandamana nawe, maana ukiwa mwanafunzi hautajutia tena. Utafurahia masomo wanapoenda kufungua shule, utafurahia kusoma, maana utaona kuna kitu mbele yako, wala hautapingwa kwa sababu ya school fees. Sasa pesa zinapatikana kwa wazazi wako. Roho wa Mungu anaachilia fedha kwa wazazi wa watoto wetu. Watoto wa kanisa hili hawalii fedha, bali wanasoma, wanasoma mpaka wasomaji waseme milango imeisha, waseme umefika mwisho, ndio pale. Chukua masomo yako na fedha za wazazi wako. Hata kama walilaaniwa kwao, laana zimeondolewa. Hata kama walilaaniwa wakizaa watoto watasoma, nenda usome kwa jina la Yesu. Soma uende mbali, soma ufanikiwe, soma ujenge boma lenu, soma uregeshe nyota ya baba yako na mama yako. Hata kama nyota zao zilichelewa, kupitia kwako sasa zitarudi, kupitia kwako sasa zitafufuka, maana Yesu anaenda kuziregesha nyota za watu wake zilizofichwa. Hata kama walikulaani zikachelewa kutimia, mama, kupitia kwa mtoto wako, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hicho kibali baba, cha kuwa baba bora, cha kuwa baba bora katika familia yako, cha kuwa baba mwenye kuweza katika familia yake, cha kuwa baba mwenye kutunza familia yake, cha kuwa baba mwenye kutafuta na bidii, maana Bwana anaenda kuregesha mali yako. Hata kama wachawi wakisimama, nguvu za Mungu zinaandamana nawe leo. Ninasiachilia katika maisha yako, ninasiachilia zikaandamane nawe. Uliyekuja katika hii ibada, ninakuombea mpendwa, ukitoka hapa siku ya leo, maisha ya kale kwisha, maisha ya kale kwisha, sahau maisha ya zamani, maana kuna kitu kitachipuka tena ndani yako, kuna kitu kinaenda kuonekana tena katika maisha yako. Hata kama walikudharau wakakutupa mbali katika ukoo, ni lazima watasema ni wewe tu ndio wafanye kitu. Utaanza kuwa bora juu yao, utaanza kuwa bora juu yao. Katika hiyo familia lazima wakuhitaji wewe. Unaanza kuwa mtu wa faida katika hilo boma. Watasema muiteni huyo ndiye atamaliza, maana neema ya Mungu inaenda nawe, kibali cha Bwana kinaandamana nawe. Ukisema natenda, unapanga yanayofaa. Mwambie Yesu, nenda nami mchana wa leo, ni wakati wa sikukuu. Mwambie Bwana, nisitoke hapa kanisani bure, bali sema na moyo wangu. Mwambie Elishadai akasema na roho ya mwanadamu mahali hapa, akunywe kikombe baridi hichi, ili ukapate kuona uponyaji, ukapate kuwa mshindi katika maisha yako. Neno hili lisikupite, dada yangu, mama yangu, ndugu yangu, mtoto wangu, lisikupite. Mwambie Yesu akumbuke masomo yako. Mwambie Bwana akumbuke wazazi wako. Mwambie Mungu akumbuke wachumba wenu. Mwambie Bwana akumbuke wachumba wetu. Kusanya baraka kutoka mbali tuletee Bwana. Upepo wa kisulisuli ukakusanya baraka za watu wake, ukaweze kuwaregeshea tena, kwa sababu ya Bwana wakatoke na furaha, kwa sababu ya huyu Yesu wakatoke na amani, kwa sababu ya huyu Bwana wakatoke na ushindi, kwa sababu ya huyu Masia wakaone neema yake, maana amekuja kwa ajili ya huyu Chukua maji haya yakaponye boma lako, yakaponye maisha yako, yakaponye huduma yako, yakaponye baraka zako. Maji haya bariki usiyaache tena, maana Bwana amekuletea kwa ajili ya maisha yako. Yesu anasema simama tu, atakuonekania. Simama kwa miguu yenu mkatangaze Yesu, mkamuite Bwana akale pamoja nanyi, mkamwambie Yesu, sema na mioyo yetu, mkamwambie Masia, tunatangaza ufalme wako, usituache. Twende nawe Baba, tule nawe Mtakatifu, tule nawe Roho wa Mungu, kwa ajili ya wema wa Bwana. Bwana asikuache tena. Simama kwa miguu yenu, simama tu ukanyenyekea, ukaongee kitu kwa ajili ya familia yako. Mpendwa, kuna jambo Bwana anaenda kutenda mahali hapa. Nyenyekea tu mbele za huyu Jehova, ukajinyenyekeza, ukawe si kitu tena, ili yeye akaonekane juu yako, ili Masia akaseme na moyo wako, ili Bwana akaitike juu ya sala yako, ili Yesu akaende nawe pamoja. Nyenyekea tu Bwana kuonekanie. Simama tu kanyenyekee, simama tu kwa miguu yako, usiketi chini, usiketishe baraka zako chini wakati watu wanachukua, ukachukua baraka zako kaende nazo, maana Baba anasema ni siku ya pekee, ni siku.
Kutana na walio wako ili ule nao katika meza yako, kanywe nao Bwana. Kunywa na mama huyu katika ndoa yake, kunywa na dada huyu katika mahitaji yake, kunywa na mama huyu katika huduma yake, kunywa na mtoto huyu katika masomo yake Bwana. Yesu mwana wa Mungu, ninakualika Pasaka hii tukaende na neema yako Bwana. Pasaka hii tukaone mkono wako mtakatifu. Pasaka hii ukafufue maisha yetu Bwana, kafufue nyota zetu mtakatifu wa amani, kapigane vita juu ya maisha yetu, kapigane vita juu ya mipango yetu, kapigane vita ndani ya kanisa lako Bwana. Yesu, nenda nasi siku ya leo, katika hii siku Baba usituache. Tunanyenyekea neema yako ikandamane nasi, tunanyenyekea magonjwa haya yakatuache, tunanyenyekea mapepo haya yakatuache, tunanyenyekea majini haya yakatuache, tunanyenyekea wachawi haya wakatuache. Kwa jina lako Baba, nenda ukawaondoe. Yesu, nenda ukaondoe kila misukosuko yote, tunakana siku ya leo Bwana, katuondolee, tuende nawe, tuondolee, tuandamane nawe. Vita hivi vinyamazishe, maneno haya yanyamazishe, kelele hizi zinyamazishe. Tukuka Mungu wa mbinguni, tukuka ndani ya ndoa za watu wako. Yesu, katende mema kwa uwezo wako Bwana, na wageni Baba ukawakumbuke siku ya leo katika ibada hii, wakatoke nawe Bwana, ujio wao mahali hapa ukapokee baraka, ukapokee neema, ukapokee kibali, kaone utukufu wako katika kanisa lako Bwana. Natangaza neema ya ushindi juu ya watu wako, wanaenda kushinda kwa uwezo wako Bwana, wanaenda kutawala kwa nguvu zako Bwana, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea neno lako Baba likakakae ndani yetu, tuoshe tukaondoke mahali hapa na neno lako Bwana, utukufu wako katukuke ndani ya maisha yetu. Nami nitakuabudu, nitakutukuza Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema watu wasimame wapige makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Kama una hitaji lako katika Pasaka hii, nataka uende na Bwana. Hii Pasaka enda fanye pamoja nawe. Chukua nafasi yako mahali umesimama, kuja mahali hapa, chukua ibasha, weka sadaka yako takatifu, Bwana akaipokee, akakujalie kadiri ya mapenzi yako. Leo ndio siku anaenda kukutana na watu wake na kukaa nao katika nyumba zao, katika maisha yao, katika mahitaji yao. Kama unahitaji, njoo mbele, chukua bahasha. Chukua bahasha kwa ajili ya siku ya leo, kaweze kupokea Pasaka nyumbani kwako, kaweze kula pamoja na Bwana. Kama chakula kinakuwa kidogo, weka sadaka useme siku ya leo chasangala la chakula yangu. Kama pesa hakuna katika mikono yako, chukua useme, Mungu nijalizie pesa, niwe nikitoa, niwe nikikutumikia, niwe nikikutafuta nazo, niwe nikikutolea, nikawe wakubarikiwa.
Yes.
Kichelewa yako itachelewa. Ni siku ya pekee ambayo Bwana Yesu anaenda kula na watoto wake. Ni siku ya pekee ambayo ni Pasaka, Yesu anakula na watoto wake. Wengine walitosheka, walishiba, wale wachashiba wakuja wachukue chakula cha Bwana washibe. Haleluya.
Amen.
Tayarisha sadaka yenu. Pastor Kenya anapoenda kuomba,